Bwana bwana bwana. Hawa kuku wote mama mama.
Wakazidishiwa dawa na kijana ambaye alikuwa anawahudumia, akazidisha dawa kidogo, kwa hiyo walikufa vifaranga 70.
Aha. Eh? Hawa wako wangapi?
Hawa
Huu si ni utajiri sasa tosha kabisa. Bwana bwana bwana. Hawa kuku wote mama mama. Ay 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 ay. Aise. Eh? Hawa kuku ni aina gani?
Hawa kuku wanaitwa broiler.
Broiler. Wow. Aise.
Kuku broiler.
Hapa ndo muda wao wa kula sasa hivi.
Au ndio muda wao sasa wa kula, ndio.
Wa kula. Alafu walivyo watulivu hata hawagombani kutoka nje.
Wanagombania kutoka
Hawana hiyo tabia mbaya mbaya.
hapana, hawana tabia ya kurukaruka nje, wanakula hapa hapa, hawatoki nje.
Okay. Ni wengi.
Ni wengi kiasi.
I say.
Ndio.
Hawa wako wangapi?
Hawa wako 240.
Bwana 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 bwana. Huu si ni utajiri sasa tosha kabisa. Wako hapa hapa Kimere.
Ndio, hapa hapa Kimere.
Jamani jamani. Hebu ulianza nao wakiwa na umri gani na walikuwa wangapi?
Nilianza nao wakiwa na umri wa wiki wa siku moja, ndio.
Siku moja? Ah. Kwa hiyo ulianza nao wakiwa vifaranga.
Nilianza nao wakiwa vifaranga, ndio.
Aha.
Mpaka sasa hivi
Mhm.
walikuwa 300, lakini ikatokea wakazidishiwa dawa na kijana ambaye alikuwa anawahudumia, akazidisha dawa kidogo, kwa hiyo walikufa vifaranga 70.
Mhm. Aha. Mm. 170.
Walikufa vifaranga 70, ndio.
Sabini. Bwana bwana. Kuna mmoja na ndonoa
Wana tabia kudonoa donoa,
Anakula hiki kinanili cha suruali, anajua ni chakula. Oh. Kwa kumbe aliwa overdose kwa kifupi.
ndio aliwa overdose,
Kitendo cha kuzidisha dozi kikafanya kuku 70 wakalala chini.
ndio.
Bwana, ni hasara kubwa.
Ni hasara, lakini ndio hivyo tena
Hasara kubwa sana. Kuku mmoja tu akilala chini unasikia kizunguzungu.
kabisa kabisa, unapata kizunguzungu kabisa, kwa sababu ni hasara, ndio.
Eh? Mm. Sasa hawa unawalisha nini?
Hawa nawalisha, kuna mchanganyiko wa chakula chao na waandalia kwa vitu mbalimbali vya
Mhm. Mhm. Vilivyomo humo ndani.
kurutubisha na kuwafanya waweze kutaga kwa haraka.
Mhm. Mhm. Okay.
Ndio,
Naona kuna kinaonekana kiko ni cha afya kweli kweli, punje punje za mahindi, kuna soya.
ndio, ndio. Kuna soya, mchanganyiko wa soya na mahindi na chumvi na chokaa ya kuwafanya mifupa hii,
Aha, mahindi, uduvi. Mhm. Mhm. Iweze kukua imara.
ndio.
Mashudu ya alizeti pia nafikiri yatakuwemo.
Mashudu alizeti pia
Yamezingatiwa.
ndio.
I say.
Kwa hiyo ndio hivyo,
Ni moja kati ya kitu kizuri sana.
ndio.
Hawa utofauti wao na kuku wa kienyeji ukoje? Pengine ingawa sijajua kama unafuga kuku wa kienyeji, lakini pengine kwa vyovyote vile Mtanzania lazima kama ulikulia mazingira fulani lazima kuna nyumbani kulikuwa na kuku wa kienyeji hata wawili watatu.
Ndio hawa
Tabia yao ukizingatia, ukijaribu kuwalinganisha na wale wa kienyeji tuliowazoea ikoje hawa?
wale wa kienyeji tabia zao wale unawaachia wanazurura, lakini hawa hawana tabia ya kuzurura.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawa ni wakulishia tu ndani kwa ndani, Lakini wale wa kienyeji wana tabia, huwezi kuwazuia kuwafungia kila wakati, lazima waachie wazurure.
Mhm.
Ndio. Lakini hawa ni wakulea hapa ndani kwa ndani.
Hawa wana umri gani mpaka sasa?
Hawa umri wao kwa sasa wameshafikisha miezi yao 6.
Miezi 6 tu Ndio makubwa hivi?
Miezi 6. Ndio.
Gai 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 gai.
Miezi 6.
Eh?
Ndio washaanza miezi yao 6, washaanza kutaga taga hapa.
Na kutaga tayari washaanza?
Ndio wameanza kutaga.
Eh?
Ndio.
Hivi kuku wa kienyeji miezi 6 nakuwa ameshaanza kutaga? Kwanza hawezi kuwa na umri, hawezi kuwa na ukubwa kama huu.
Hapana, wa kienyeji miezi 6 bado hajafikia kutaga.
Wanaanza kula suruali ya jinsi.
Ndio.
Wanataka kuninyofoa,
Elimu ya mabore.
wananiona kama majani.
Ehe, ndio.
Au sijui nimetokea maporini huko na harufu ya majani majani. Ah. Mfumo wao wa hapa sasa unawezaje kutambua kwamba na majike mangapi na madume mangapi, au hamna madume huko?
Hapa hamna madume, yote ni majike.
Ni majike.
Ndio.
Na wote wameshaanza kutaga?
Hapana. Kuna baadhi wameshaanza kutaga na baadhi hawajaanza kutaga. Kwa sababu huu ni mwanzo wao wa kutaga. Kwa hiyo sio lazima waanze kutaga pamoja, wanaanza kidogo kidogo. Wanavyoenda ndivyo watakavyoongeza kasi ya kutaga sasa. Kwa sababu huu ndio mwanzo wao wa kutaga.
Wa kutaga.
Ndio.
Na wanaenda wanapishana.
Ndio.
Nice. Na wako 200 kama unavyosema.
Wapo 240.
240.
Ndio.
Kwa siku unaweza ukaokota mayai mangapi?
Kwa siku naweza nikaokota mayai 50.
Eh? 90?
Mayai kama 50 hivi kwa siku.
50?
Ndio.
Bwana bwana.
Na hivyo ndio yameanza tena mwanzo wa kudondosha hapo.
Ah, naona mengine hapo, naona wameshaanza kudondosha.
Moja moja. Ila
Yai hili hapa la kwanza.
ndani yako mayai ya kutosha ndani.
Mengine hili hapo. Wow. Mengine yako huku.
Nilike.
Wow, wow, wow.
Na haya tayari tushaokota okota.
Haya ndo mazao yenyewe.
Ndio.
Wow. Ah.
Tushaanza kuokota okota hapo.
Huu ni mwokoto wa jana sasa.
Huu ni mwokoto wa jana, ila yapo ndani mengi ya kutosha.
Mengi. Okay.
Ndio.
Bwana bwana, mayai mazuri kabisa.
Ndani kuna trei kama 20.
Trei kama 20.
Ndio.
Zote zimejaa mayai.
Ndio, zote zimejaa mayai.
Bwana bwana. Aise. Hawa kuwatoa kuwa 200, 300 mpaka kufikisha 200 hapa walipo na wameanza kutaga. Kuna changamoto zozote ambazo umekutana nazo?
Chakula,
Chakula.
kuwalisha na kufuatilia tu utaratibu wao wa chanjo nini
Changamoto ni chanjo.
dawa zao wanazokuwa yani za kujikinga na typhoid, kuna typhoid, kuna magonjwa mengi tu ambayo wanaweza ndui.
Umesema changamoto zinaweza kuwa ambazo umekutana nazo ni zaidi?
Zaidi tuseme kuwalisha chakula, alafu na chanjo zao uzizingatie, alafu kuna dawa ambazo zinawafanya yani wasiwe na ugonjwa ule wa ndui. Hizo ndio changamoto tu basi, hamna changamoto nyingine. Wanakula tu vizuri, wanalala na kuwapatia mwanga nani majiko ya wakati wakiwa wadogo wapate joto.
Nimeona wakati tunaingia hapo ulikuwa unafungua maturubai hapa. Yana maana gani zaidi haya kwa ufugaji?
Haya maturubali ni mara kwa usiku huwaga tunahofia vile vile hata na uwezi, mtu anaweza katamani kwamba awaoni pale aoni aibe, lakini kwa mchana yanasaidia mwanga, kwa sababu hawa wameshakuwa wakubwa, joto ni la kwao linatosha.
Inatosha.
Kwa hiyo mchana lazima wapate mwanga, wapate na hewa nzuri.
Kwa hiyo pia baridi nafikiri ni kwa usiku ama
Kwa usiku kukinga baridi kidogo.
Kuku wakubwa kweli kweli.
Washakuwa wakubwa sasa hivi.
Aisee.
Hapa tumefika kwenye neema sasa, baada ya kuwakuza kutoka huko chini, tumerudi sasa, tumefika mahali wameanza kutupa matunda.
Ni kweli sasa hivi wameanza kuangusha mayai na hawa sana sana wanaweza kaangusha mayai mpaka hata miezi 6, miezi 5. Baada ya hapo watakuwa labda wengine watachokachoka, utauza, utawauza.
Yaani akianza kutaga anataga mfululizo miezi 6. Wewe unakusanya tu mayai. Bwana bwana. Nice. Na tayari sasa umekwisha kutengeneza soko la mayai sasa mpaka dakika hii.
Mpaka sasa hivi bado, kwa sababu ndio wameanza kuangusha mwezi huu wa 6, wameanza kuangusha mayai.
Kwa sababu ndo wameanza kutaga.
Sasa ndio itakuwa sasa mtu, kwa sababu watakuwa wameongeza kutaga, mtu atafute soko vizuri, aone mahali pa kuuza, kwa sababu kila siku ina maana kama wangekuwa wanataga wote, ina maana mayai 200 na sasa 200 na lazima uwe na soko la kutosha.
200 ya kutosha. Na mmejipangaje sasa pengine kwa hatua hii? Kwa sababu kama mlianza kufuga, naamini sasa ni wakati wa kukusanya hela sasa. Mmejipangaje kwanza kukusanya maokoto? Kwa sababu nachoamini masoko yapo ya mayai, masoko yapo ya nyama, masoko yapo ya kuku vile vile.
Ni kweli. Ni kweli. Mwanzo sisi tulianza na kufuga wale kuku wa broiler wale wanyama, tumewafuga mara kama 5, tukaangalia nao tukaona hapana, hebu tujaribu nao hawa mayai.
Broiler wale.
Na mimi kwa kweli hawa ndio mara ya kwanza tumeanza nao.
Kuwafuga.
Sijafuga tena hawa mayai, ila wanyama ndio sana sana.
Unapata uzoefu kwa mara ya kwanza. Lakini hongera, mmeweza kuwafikisha idadi hii. Wengine huwa wanashindwa katikati.
Sawa, ni kweli kuna wengine unaweza ukiwakosea tu kidogo basi maana unapata hasara moja kwa moja.
Hasara kubwa.
Hasara moja kwa moja.
Sawa sana. Sawa. Kwa hiyo mtu akitaka sasa tunaenda kuosha vyombo au tunaendelea?
Tunaenda kuosha vyombo vya kuweka maji kwa ajili ya wapate kupata maji ya kunywa.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Tuvioshe pamoja.
Unataka kuweka hata maji ya kunywa kidogo wayanywe.
Vyombo vingine vya maji viko.
Sawa. Hawa ni kuku wengi sana. Mtazamaji wa aBjo Farm, kama ambavyo unaweza kutizama eneo letu, hawa ni kuku 200 wako humu ndani
Ndio.
na wameenea vizuri vilivyo, hawabanani kwa kiwango hicho
Hawabanani kwa kiwango hicho
kabisa. Na banda letu kwa makisio ya kawaida, ambapo mimi sio fundi, kwa uzoefu wangu nilionao, linaweza likawa lina mita 4 kwa mita 6.
Ndio. Ndio.
Mita 4 kwa mita 6. Mita 4 kwa mita 6 kama sijakosea. Kwa hiyo maana yake banda lako la mita 4 kwa mita 6 unaweza ukaingiza kuku 200 na wakaenea.
Ndio.
Kwa hiyo haihitaji uwe na nafasi kubwa ya kutisha ndo uanze kufuga.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ufugaji unaweza ukaufanya mahali popote ulipo kwa nafasi ndogo kabisa.
Ndio.
Kwa hata kama kiwanja chako cha mahali unakaa au unaishi kina mita 30 kwa 20, bado unaweza ukatoa banda la kuku 200 mpaka 300.
Ndio. Kabisa. Unaweza ukatoa banda la kuku 300 au 200.
Kabisa. Mpaka 200.
Ndio.
Aisee. Kwa hiyo mama, ndoto yako ni ipi katika safari hii ya ufugaji? Nimeona unakamua ng'ombe maziwa, eh? Unaonekana kabisa wewe umetoka kwenye familia za kifugaji. Kwanza ulijifunzia wapi swala la ufugaji? Kwenye ng'ombe tutakwenda, lakini tuzungumzie kuku sasa.
Aha. Kwa habari ya ufugaji wa kuku au wa ng'ombe?
Wa kuku, Wa kuku kwanza.
Wa kuku. Ufugaji wa kuku nilienda semina, kafundishwa, certificate inayo cha namna ya kufuga kuku, namna ya kufuga ng'ombe.
Wow. Kabisa.
Kwa hiyo nilienda kujifunza kwa kweli.
Wow.
Ndio.
Na si kwamba una experience ya kutoka huko nyuma nyumbani, huko tunakoishi mara nyingi tunakozaliwa lazima mifugo inakuwepo. Kwa hiyo kale ka uzoefu Mtu anakatoa kula na kahamisha mahala ambapo sasa ameanza maisha rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa hivyo.
Ndio, ndivyo ilivyo.
Ni semina tu pekee au na nyumbani huko kulikuwa na mifugo?
Na nyumbani huko kulikuwa na mifugo.
Sasa mimi naweza nikasema ni moja kati ya wanawake ambao wameweza kufanikiwa kupambana na hali hii. Ni kama ni pesa hii.
Ndio.
Pengine wito wako kwa wanawake wengine ambao wanahisi hawawezi kufuga, ufugaji ni kwa ajili ya watu fulani fulani, wao hawawezi kufuga na anaona haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu vingi tunaamini vya wanaume peke yake, lakini kumbe wewe umeona inawezekana na unawahudumia.
Ndio.
Wito wako ni upi kwa wanawake?
Wito wangu kwa wanawake wenzangu, nawashauri kwamba wasilale wanawake wenzangu, tupambane na maisha haya, tufuge, tufanye malengo ya baadaye.
Wow.
Ndio.
Na unaona inawezekana kabisa.
Ina kitu ambacho kinawezekana kabisa. Ni kuamua tu, ni kuamua kufanya kazi, tuache kulala wanawake, tufanye maendeleo,
Kamezuia maiki yetu. Aha.
tufanye maendeleo katika maisha yetu ili
Kuweza kujikimu.
tuweze kujikimu.
Ndio.
Ndio.
Ndoto yako hapa tuna kuku 200.
Ndio.
Ndoto yako kwa miaka 5 ni ipi kwa ufugaji wa kuku?
Ndoto yangu kwa miaka 5,
Maono yako, matamanio yako ni nini ambacho unakitazamia katika kupitia kwenye kufuga kuku?
ndoto yangu kwa baadaye, na Mungu akipenda, nataka nifanye maendeleo. Unajua ukishapata labda hela, unaweza ukafanya maendeleo ya aina mbalimbali. Unaweza ukaongeza, kuna kitu ambacho kimepungua, unaweza ukaongeza. Unaweza ukafanya jambo fulani ambalo ni la maendeleo pia. Kwa hiyo lengo ni kujiendeleza katika maisha.
Na vipi kuhusu idadi ya kuku? Unategemea labda pengine idadi ya kuku kuiongeza zaidi ya hapa?
Idadi ya kuku kwa sasa hivi kuongeza zaidi ya hapa hapana. Nataka nipambane na hawa mpaka wakifikia miaka 2 na watoa. Sasa ikifikia hapo karibia nataka kuwatoa, itabidi niingize vifaranga kwa sababu ya kuandaa kuwatoa hawa.
Ah, okay.
Ndio.
Unaingiza vifaranga kwanza alafu ndio unatoa hawa.
Ndio.
Sasa unapoingiza vifaranga vifaranga hawataishi hapa sasa.
Vifaranga atakaoingiza hawataishi hapa. Watatengenezewa banda lingine tofauti na hili, ili hawa waendelee kumalizia wakati wao, watimize miaka yao 2, lakini nitakuwa na banda lingine kwa ajili ya vifaranga watakaoingia.
Okay. Kwa maana kwamba wakitoka hawa wanaingia vifaranga.
Wakitoka hawa wanaingia vifaranga.
Hawa wanataga mwisho mpaka muda gani?
Hawa wanakaga mwisho mpaka miaka 2.
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo unategemea kuwa nao kwa muda wa miaka 2 ndo unaweza ukawatoa.
Ndio.
Kwa miaka 2 ikifika mwisho wao wa kutaga unaisha.
Ndio. Mwisho wa kutaga wanakuwa wanapunguza sana kutaga, kwa hiyo anakuwa anataga moja moja sana, ndio utajua kwamba hawa ni wa kutoa,
Ambapo kama anataga moja moja kwako ni hasara, kwa sababu wanaendelea kula na wanataga kidogo, alafu anakupa mayai kidogo, kwa hiyo maana yake haufanyi biashara kama vile inatakiwa.
wanaingiza hasara. Ndio.
Oh.
Biashara inakuwa sio
Sawa sawa. Kwa baada ya hapo ukishawatoa, maanake hatima yao sasa ni kwenye frying na kwenye sufuria, si ndio? Wanaenda kukangwa kwa ajili ya nyama.
kwa ajili ya nyama.
Mwisho wa siku ni nyama tu sasa.
Ndio.
Wow, na ni wazuri kweli kweli.
Ni wazuri wazuri.
Wow. Wow. Nashika mmoja. Na ni wazito.
Wako vizuri.
Ni wazito.
Ah.
Wakati mwingine tunashauriwa na madaktari kwamba asizidi uzito wa kilo 2 wakati anataga, kwa sababu akizidi uzito wa kilo 2 hata taga, sababu atakuwa na mafuta mengi hawezi kutaga.
Eh. Ah. Mm. Mm. Sawa.
Tunawapa maji kidogo ili baada ya kula ili wapate maji wanywe.
Okay.
Anakunywa maji kweli kweli.
Chakula lazima anywe maji, maji kwa wingi.
Hivi utaratibu wao wa kutaga haupo kama wale kuku wengine kwamba lazima awekewe viota na andaliwe awekewe majani. Wao ni popote kambi tu.
Hawa kila mahali wanapopita wanaweza kuwa wakaangusha yai, unapita unaokota, hawana sehemu maalum kwamba hapa ndipo kutagia.
Aha. Mm.
Hawana.
Wanadondosha tu. Na uzuri ni kwamba hawawezi hawana tabia ya kula mayai.
Ukiwaacha na njaa muda mwingi anakula yai lako.
Yeah, wanayapiga.
Lakini kama ameshiba akiangusha wala hana time nalo.
Aha. Oh, okay. Kuku wazuri kabisa. Nimekuwa inspired I say. Inabidi hawa niwafuge na mimi kabisa.
Umeona?
Ila wakishashamiri kutaga kwa wingi, inabidi midomo yao tuipunguze.
Mhm. Ah.
Hii midomo yao nje, yani wakishamiri kuna nini na huwa wanakulaga sana mayai.
Ah.
Kwa maana hiyo itafikia mahali tutapunguza midomo yao.
Mhm. Napunguza.
Ndio.
Okay. Sasa hivi bado hawajajua ladha ya mayai.
Hawajajua.
Wakishaigundua, maanake kitu kibaya ni kula bwana. Ukishakula ukajua ladha, wanasema damu ya mtu tunaiogopa, lakini ukiila unaweza ukajikuta umezoea ukaona ah, hivyo tunakataza damu ya kula nyama ya mtu, kumbe ni tamu kiasi hichi.
Kizoea basi. Ni tamu.
Unakula vizuri kabisa.
Ah, unakuwa unasubiri tu njiani na kuamua mtu mmoja ambaye amezubaazubaa unaondoka naye.
Ehe, unaondoka nayo.
Kwa hiyo sasa nafikiri wanatakiwa wasijue hiyo.
Ndio.
I say. Uliwahi kufuga broiler umesema?
Broiler.
Broiler.
Ndio.
Utofauti ama uzoefu ulioupata kwenye broiler na hawa, unaweza ukamshauri nini mtu ambaye angeweza kutaka kuamua kufuga broiler ama broiler?
Mimi kwenye broiler naona wana changamoto kidogo, kwa sababu wale wana tabia ya yani wale ukiwakosea kidogo,
Mhm. Mhm. Mhm.
yani akilala anakuwa kama yani sometime wanakufa sana wale kirahisi sana.
Mhm. Mm. Sio wagumu, wako delicate, wana vitu vingi sana vinavyoweza kuwapa hatari ya ku.
Wana changamoto kidogo, sio sasa na hawa.
Mhm. Mhm.
Hawa kidogo wanakuwa na nani kama ya kienyeji.
Mhm. Ah, okay.
Hawa kidogo wanakuwa na nguvu, utafikiri kuku wa kienyeji kumbe.
Okay, yeah, of course. Sasa kwamba mhm.
Na vile vile broiler wale wana uwepesi kidogo, kwa sababu unachukua kifaranga kabisa kimetotoleshwa kwenye mashine, na muda wao wa kuwalea ni wiki 3 tu.
Basi.
Tatu, wiki ya 4 unatakiwa uuze. Usipouza basi inakula kwako ni hasara.
Watoe.
Ah.
Wiki 3 tu unauza.
Mhm.
Ya 4 yani ushatafuta soko tayari, ya 4 unauza.
Kwa unatakiwa macho juu, ushatafuta soko, ushajua wakifikia umri huo na wauza wapi.
Kabisa. Kuna watu ambao kuna wateja ambao wanakuja wachukua, wao wanachukua jumla nao wanaenda kuwauzia watu wadau wengine
Mhm. Reja reja. Ndio maana wale unakuta masokoni pale unakuta mtu ashachinja mtu kuku wake kama 50 hivi.
masokoni. Sawa sawa.
Oh.
Kwa hiyo kidogo kuna utofauti. Hawa wanakaa anzia kifaranga mpaka miezi 5 6 ndio aanze kukupa matunda, lakini broiler ni wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 tayari unauza.
Aha. Aha. Nyama. Hivi broiler hatagi eh?
Hawa hawatagi.
Wale hawatagi.
Okay. Sawa sawa. Sawa, mradi mzuri sana. Ukiwa unaona hivyo wamependeza, unasikia raha eh? Sijui kwa wenzangu na mimi nikiona mfugo nasikia kuna namna nasikia kunenepa. Eh. Kwa siku mnawalisha mara ngapi?
Mara mbili, asubuhi na jioni. Kama hivyo ukiweka chakula kikijaa kwenye makeni yao hapa, watakula mpaka saa 7 8.
Ehe. Mhm.
Tena ili wasije kalala njaa, unawawekea tena usiku wanakula, kwa sababu si unaona hata asubuhi tuliweka chakula hawana kukimbilia sana, wameshiba.
Mhm. Akimbia maana wameshiba chakula tayari.
Hii kama walikuwa wamelala na njaa, vurugu yao ilikuwa si ya kawaida.
Mhm. Eh, ilikuwa ni kupapatika papatika na kukimbia. Oh.
Lakini muda wote wanakuwa wameshiba, na ukitaka watage vizuri ndivyo inavyotakiwa.
Mhm. Sawa sawa.
Sasa nao wataalamu wanashauri kwamba wasiwe na uzito zaidi ya hiyo kilo 2. Kwa hiyo unawalisha kwa timing kwamba hapa sasa najua tayari wana njaa kidogo.
Sababu inayopelekea wataalamu au kitaalamu asiongezewe kilo ni nini?
Sababu kubwa anakuambia kwamba akiwa na zaidi ya kilo 2 hata taga. Hatagi.
Kwa maana yake kilo zikiwa nyingi uwezekano wa kutaga mayai unakuwa ni mdogo.
Unakuwa ni mdogo kwa sababu itakuwa kama mayai mafuta yamezingira sehemu ya uzazi.
Okay. Hapo nimeelewa sasa. Kwa kuna haja ya kuwabalansia chakula, wawekee kiwango fulani, ambapo sasa kitaalamu ndo kama hivi kwamba unatakiwa walishe mara mbili kwa siku.
Ndio. Siku mara mbili kwa siku basi imetosha.
Na swala la maji.
Maji asubuhi unawapa maji ya kutosha kama hivi. Jioni saa 8 watakuwa wameshamaliza yale maji, itabidi wape tena uongeze maji. Kwa kweli maji ni muhimu, hata saa 2 ya usiku kabla hujalala uwawekee maji.
Okay.
Wanaongeza maji,
Wanakunywa maji sana eh?
Sana sana.
wanakunywa maji sana.
Hapa drinker ziko ngapi? Moja, vitu vya maji viko vingapi?
Kuna ziko 6.
Viko sita. Moja, mbili, tatu, nne.
6. Kuna moja ambazo mbili ziko tatu, tatu ziko nje.
Vingine ziko mbili. Na zote unakuwa umejaza.
Zinajaa na zote wanamaliza.
Jamani?
Unaona asubuhi hii hazina hata kitu.
Ya, unaona wamezunguka kweli kweli, wanapiga kweli kweli.
Sana.
I say. Sasa mtu akitaka kufanya biashara ya mayai hapa na ninyi, pengine tunatamani tuongeze wigo mpana wa soko. Kama wana aBjo Farm tumefika hapa, tunatamani kuongeza wigo mpana wa soko. Mtu akitaka kuhitaji mayai, mmejipangaje na je, anaweza akapata mayai?
Kwa sasa hivi kwa sababu ndio tumeanza, wale ambao wanahitaji kwa hapa majirani wanapata mayai hapa.
Kwa hiyo wanachukua.
Hapa wanachukua. Ila baada ya muda ni maana watakapozidi kutaga wote, inabidi mtu atoke nje kutafuta soko kwa sababu atakuwa ni mengi hapa hapa hataweza kuyanunua yote.
Hawezi kutosha. Na kuna haja pengine ya mtu aliyeko huko kujua kwamba akitaka mayai anaweza akayapata hapa, ni wapi?
Uwezekano upo.
Pengine sasa tujue kwamba eneo mayai yalipo hapa ni kwa mzee nani na ni eneo gani huko?
Hapa ni kwa mzee Halfani Ismaili Msangi na niko wilaya ya Bagamoyo, kata ya Mapinga, kitongoji cha Kimele.
Kwa maana hiyo mtu akiwa anatoka mjini Dar es Salaam kuja njia ya Bagamoyo akifika Bunju.
Anafika tu Bunju mwisho wa, yani hapa tuko mpakani mwa Bagamoyo na Kinondoni.
Okay.
Kwa hiyo akishafika tu hapo mpakani kuna barabara inaingia kushoto, anaingia nayo, unamuelekeza tu, anakuja mpaka hapa nyumbani, wala hamna hata shida.
Wow. Maanake kifupi tu ni kwamba kama unatokea Dar es Salaam ukishafika Bunju B kuna daraja, kama unaelekea Bagamoyo kuna daraja moja liko pale. Ukifika kwenye daraja ukilivuka mbele kidogo, kuna mkono wa kulia kuna sheri, tumezoea kuita sheli ama petrol station ya Meru.
Ndio, sawa sawa.
Sasa Meru iko mkono wa kulia, alafu mkono wa kushoto kuna njia iko pale na bodaboda wamejaa wengi.
Ndio.
Hiyo njia ndio inayoelekea Kimere Resort ambako ndiko aBjo Farm iliko, na hawa ni majirani kabisa wafugaji. Kwa hiyo namba zao utakuwa unaziona hapo, lakini pia unaweza ukazitaja in case kama mtu akihitaji iwe rahisi kuweza kupiga simu na akaweka oda yake ya mayai.
Naam. Okay. Kwa wepesi tu kwamba mimi natumia namba ya Tigo ambayo ni 0719 alafu 0702 54, au la namba nyingine ambayo ni ya mke wangu anaitwa Saidani Ibrahim Kangile, ana namba ambayo ni 0789 99 20 05. Hizo ukipiga muda wowote ule ziko hewani kwa ajili ya kuwapokea wateja wetu ambao wanataka huduma kwetu.
Wow.
Naam.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hivi tunakusanya mayai 50 kwa siku, lakini ninaamini baada ya muda gani tunaanza kukusanya mayai kama idadi ilivyo? Hawa wako 200, maana kutegemea ndani ya wiki ngapi, mwezi mmoja, miwili.
Kiuhalisia ni kwamba hawa kuku huwaga hawaanzi wote pamoja, kwa sababu hata hivyo unaweza ukakuta kuna wengine wakubwa, kuna wengine warudi nyuma, lakini sasa ukimaliza mwezi huu wa miezi 6 yao hii, maana wote watakuwa wametaga.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tunaokota mayai ya kutosha
Tosha. Kwa hiyo una oda ya mayai 100, 200, 300, wewe weka, maana trays zitakuwa zinapangana za kutosha.
kwa kila siku, kila siku.
Bwana, nikushukuru sana mzee wangu, nikushukuru mama.
Kwa kweli mmeni-inspire na mnaamini mtakuwa mmewa-inspire watu wengi ambao wanaota kufuga na wanaohisi kwamba hawawezi.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha ni namna ya nafasi ilivyo, lakini mmeitendea haki vilivyo.
Ndio.
Kuna watu ambao wana nafasi wanasema kwamba siwezi kufuga kwa sababu nafasi yangu hairuhusu, lakini ninyi kwenu imeruhusu na mna kuku 200 na wale 70 wasingeondoka, maana yake tungekuwa na zaidi ya 200 karibu 300 sasa.
Ndio. Walikuwa ni 300 kamili kabla hawaja.
Nimejaribu kulipima ili banda letu kwa mahesabu yangu haraka haraka nikahisi inawezekana na mita 4 kwa mita 6 hivi. Zikipungua zitapungua kidogo, zikiongezeka zitaongezeka kidogo, lakini wako kuku 200 hapa na mayai yanaokotwa zaidi ya 50, na ndipo ndo mwanzo kabisa wameanza kutaga.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee wakiongezeka baada ya miezi mitatu mingapi hivi, tunaweza tukaokota mayai zaidi ya 100 mpaka 150 kwa siku, si ndivyo?
Ndio, inawezekana.
Kwa hiyo wewe ulioko mbali, kama utahitaji mayai, toa oda mapema, namba ndio hii hapo, utaweza kuwafikia kwa kiwango ambacho watakachokuambia wao wanauza bei gani. Hapa tusiweke bei, lakini mayai inajulikana. Anakula kamera huyu. Mayai yanajulikana bei yake, lakini vinginevyo ukihitaji kuzungumza nao mtazungumza nao, kwa sababu ni wafanyabiashara na mfanyabiashara huwa kuna maongezi kwenye kila biashara.
Ndio.
Basi mimi niwashukuru sana na niwatakia wakati mzuri na niwaombee kila la heri, Mungu azidi kuwaongezea na wasife, wasife, waendelee kutaga kwa sababu mna maono na ndoto nyingi zaidi kwenye maisha.
Amina. Inshallah. Amina.
Kwa hiyo tunaamini huu ni mwanzo.
Ndio.
Tunaomba Mungu, nafasi bado naona inatosha, hata kuku 1000 mnaweza mkaweka tu.
Ndio maana tunataka kuongeza kidogo ili
Kwa hiyo ni swala tu la muda. Sasa nikiangalia huku nje kote nafasi iko ya kutosha na huko nyuma, kwa hiyo yes. Basi mpaka wakati mwingine,
Ndio.
niwashukuruni sana watazamaji, kwa hili kwa sasa.
Amina.